Rohoni, na leo tuko kwenye kipengele cha karama ya miujiza. Karama ya miujiza, karama ya miujiza, karama ya miujiza, karama ya miujiza, ya miujiza. Karama za Roho katika kipengele cha karama za miujiza. Karama za Roho, za Roho, kipengele cha karama za miujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Miujiza, miujiza. Tumejifunza kwa habari ya karama tangia mwaka jana. Tulianza somo letu mwaka jana mwezi kama sikosei wa 10, na huu sasa ni mwezi wa tatu, tunaenda wa nne, tunaenda wa tano, bado somo letu hatujalimaliza. Na kwa sababu gani hatujalimaliza? Kwa sababu somo hili ni kubwa sana, unaweza kufundisha miaka hata miwili somo hili moja. Hata hivyo nalifupisha sana, ili angalau mahesabu yangu ilikuwa ndani ya miezi 6 leo nimeshalimaliza. Bwana apewe sifa. Lakini ni somo ambalo ni sensitive la muhimu sana kulijua, na mara nyingi tumekuwa wachungaji wahubiri wakipita karama tisa wanaikuwa wanaenda, lakini kuzifundisha in details watu wakajua nini maana yake na inapatikanaje na inakuaje, watu wafundisha. Sasa tukiamua kufundisha hivyo, ndio maana vinachukua muda mrefu. Nini maana ya muujiza? Nini maana ya muujiza? Muujiza ni utendaji, ni hali ya utendaji inayozidi uwezo wa kibinadamu. Hali ya utendaji, hali ya utendaji unaozidi uwezo alionao mwanadamu. Utendaji unaozidi uwezo wa kiwanadamu, hiyo tunaita miujiza au miracle. Kuna vitu ambavyo mwanadamu anaweza, kitu chochote ambacho mwanadamu anaweza, hicho sio muujiza. Halo, hicho sio miujiza. Miujiza ni kitu ambacho mwanadamu kwa asili yake, kwa uwezo wake, kwa elimu yake, kwa knowledge yake, kwa maarifa yake hakiwezi, hakiwezi. Hiyo tunaita miujiza. Means kwamba mwenye kuyafanya hayo ni Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Nikisema mwanadamu hawezi, na maana kwamba mwenye kufanya hayo ni Mungu peke yake. Hayo maajabu ni Mungu pekee, ni Mungu pekee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu pekee ndiye anayeweza kufanya hayo maajabu. Sasa basi, kuna vitu vingi nataka tuviangalie kwa Kina kidogo kidogo, tutaelewana tu. Naomba tufungue kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 8. Kutoka sura ya 4 mstari wa 8. Kutoka 4 mstari wa 8. Alafu nitaomba unisomee. Kutoka 4 mstari wa 8.
Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 4 mstari wa 8 maandiko yanasema, basi itakuwa wasipokusadiki wala kusikiza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili.
Basi wasipokusadiki watasikiliza sauti ya ishara, na kama hawatasikiliza sauti ya ishara ya kwanza, watasikiliza sauti ya ishara ya pili. Maana miujiza inatengeneza watu kusadiki. Kwa muujiza ni kitu ambacho kinafanywa na Mungu, ni utendaji mkubwa sana wa kiungu kwa nia ya watu kusadiki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kazi ya miujiza, kazi ya miujiza, ya miujiza ni ili watu wasadiki, wasadiki au kumwamini. Wamwamini nani? Kuamini Mungu. Mungu. Watu wasadiki au waamini Mungu. Kwa hiyo tunaposema miujiza imetokea, miujiza imefanyika, ni kuwarudisha watu wajue kwamba yuko Mungu. Halo?
Amen.
Kuwarudisha ufahamu, akili, mawazo ya watu yarudi yajue kwamba kuna Mungu. Na ndio maana jambo linalofanyika linakuwa ni nje ya uwezo, nje ya matakwa, nje ya ufahamu wa mwanadamu, ili mwanadamu afike sehemu ashangae. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndiyo muujiza. Sasa Mungu anamtuma Musa Misri kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika ile Kutoka, kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 14, anamwambia nenda katoa wana wa Israeli Misri. Musa anamwambia Mungu, nikifika Misri wataniuliza jina lako wewe ni nani? Jina lako wewe ni nani?
Nane.
Maana Misri wana nini? Misri kulikuwa kuna nini? Miungu mingi, miungu mingi. Halo, kulikuwa kuna miungu mingi, na ili upate heshima au ili watoe wana Israeli Misri, ilikuwa ni lazima vita vipigane kati ya miungu kwa miungu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wana wa Israeli kuwatoa Misri ilihitajika miungu ya Misri ambayo ilikuwa imewahoji ipigwe iwaachilie. Ilikuwa si rahisi kwa wana wa Israeli kutoka Misri nje bila kupiga miungu ya Misri, maana walitumikia miungu. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amina.
Misri, wana wa Israeli walikuwa wanafanya kazi chini ya miungu, iliyoko na miliki ni miungu, na sababu ya kumiliki Ni kwa sababu wana taarifa juu ya wana Israeli, wana taarifa juu ya Yakobo, Ibrahimu na Isaka, kwamba hawa ni watu wa maagano, wana Mungu wao, lakini wameingia kwetu na miungu ya Misri ikajua hawa watu wana miungu yao. Sasa tuwafanyeje? Tuwatumie hawa hawa, kwa sababu kwa nature yao wana baraka ya miungu yao, wana ufahamu, wana nguvu. Na ukisoma Biblia vizuri sana, ukisoma Biblia vizuri sana, mfalme alichosema, anasema hawa jamaa wanaongezeka sana, yaani wanaongezeka sana kwa kasi. Itafika kipindi tukiwa na shida au tuna taifa tunapigana nao, hawa wataungana na nini na watu wengine watatupiga sisi, maana wanazaliana over maximum. Maana andiko Ibrahimu alijua nitakubariki uwe taifa kubwa. Kwa hiyo Yesu akuwa taifa kubwa ilianzia Misri, wakawa wanazaana sana, wanazaana kupita maelezo. Yaani mwanamke wa Kimisri anazaa mtoto mmoja, Waisraeli wanazaa watoto 18, na mama anazaa watoto 18, na yuko oda, hana tatizo lolote, hana kugawa maji, hana mume mdogo, anazaa. Kwa hiyo kuna hao jamaa bwana watatutesa baadaye, lakini ilikuwa ni agano walionalo. Wanapewa sifa, ndio wakaamua kuwatumikisha. Kwa hiyo ili kuwatoa wana wa Israeli Misri, ilihitajika vita vipiganwe kati ya miungu inayomiliki na Mungu ambaye amewafanya waende Misri. Wanapewa sifa. Ndio maana Musa akasema, mimi nikifika kule ninajua kuna miungu mingi, niseme wewe ni Mungu gani? Haleluya. Akamwambia nenda akamwambie jina langu naitwa Niko ambaye niko nimekutuma. Niko ambaye niko nimekutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia jina langu ni Niko, niko ambaye
Ambaye niko.
niko, niko ambaye niko nimekutuma. Kutuma. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukilifanya ukiliangalia andiko niko ambaye niko, ukitoa katika Biblia ya inaitwa American Revised Version. American Revised Version inasema I will be that I will be. Nitakuwa. Bwana apewe sifa. Nitakuwa. Nitakuwa nitakavyotaka kuwa. Nitakuwa ninavyotaka kuwa. Niko ambaye niko. Nitakuwa ambavyo natakiwa kuwa. Au Musa utakavyotaka niwe. Itakuwa hivyo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ili kuwatoa Israeli Misri, panahitajika mtu ambaye ana nguvu kuliko kilichoshikilia Misri. Bwana apewe sifa.
Amina.
Anahitajika mtu mwenye nguvu kuliko kile kilichoshikilia Misri. Kwa hiyo anahitajika Mungu mwenye nguvu, mwenye maajabu, mwenye miujiza kuliko hii miujiza ambayo inatendeka Misri. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa Mungu akamwambia mimi nitakuwa yale nitakapotaka niwe. Ukitaka niwe jiwe nitakuwa jiwe. Ukitaka niwe maji nitakuwa maji. Vitu ambavyo mwanadamu hawezi itakuwa. Kwa source ya miujiza, chanzo cha miujiza, chanzo cha miujiza ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Ukisoma Kutoka sura ya 4 Kuendelea, unaona soma sura ya Kutoka, unaona Mungu sasa anaanza kufanya yale ambayo yamebeba jina lake. Bwana apewe sifa. Kutoka sura 4 mstari wa 8 anamwambia Musa, wasiposikiliza 4:8 Kutoka sauti ya ishara ya kwanza, watasikiliza sauti ya ishara ya pili. Maana kwamba mtakachofanya muujiza wa kwanza kisipoingia katika ufahamu wao, wakaelewa mimi ni Mungu, muujiza wa pili watauelewa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Musa akawa, kwa sababu anajua miungu ya Misri. Hello. Kwa sababu Musa anajua miungu ya Misri, ana historia na miungu ya Misri, akaanza kuleta ubishani. Cha kwanza Mungu akamwambia, haya, tupa fimbo yako chini. Alipotupa fimbo chini, ikageuka kuwa nyoka. Bwana apewe sifa. Ikageuka kuwa nyoka. Lakini ufahamu wa Musa, nasikia kwa makini. Ufahamu wa Musa, alishawahi kuona nyoka nyingi sana zikitoka kwenye fimbo Misri. Bwana apewe sifa. Yaani kile kitendo cha Mungu kutupa fimbo, akamwambia tupa fimbo, ikawa nyoka. Musa ilimsumbua sana. Alikimbia kila akakumbuka, lakini Misri mbona unafanya hiki kitu? Akaambiwa haya, ingiza mkono wako kwenye kwapa, akaingiza. Akaambiwa toa, akatoa. Mkono ukawa na nini? Koma. Akaambiwa rudisha, mkono ukarudi kama kawaida. Lakini hivi vitu Misri wanafanya. Wanafanya nini? Wanafanya. Maana Misri ilikuwa na miungu. Kwa hata Musa kwenda kwake kwa Farao, alikuwa anakwenda huku akiwa se. Lakini unajua Farao ni mashine. Haleluya. Farao amefanya nini? Amejikoki. Amepewa hadhi ya kuwa ndio. Unajua Farao alikuwa ni Mungu. Ramses. Alikuwa ni Farao Ramses. Ramses alikuwa ni Mungu. Miungu ilimpa hadhi ya kuwa mtawala wao. Alikuwa anatawala watu na miungu. Alikuwa juu yao. Sasa unaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ilimsumbua sana Musa. Ilimsumbua sana. Na Musa alipokuwa akifika, akifanya, Farao anafanya. Akifanya, Farao anafanya. Lakini tofauti ni kwamba miujiza ya Mungu ilikuwa inazidi miujiza ya nini? Ya Mungu mwingine. Nyoka, fimbo ikawa nyoka. Wamisri nao wakateka nini? Nyoka. Lakini nyoka wa Musa akameza nini? Akameza nyoka wa Misri. Kuonyesha kwamba yeye ni tofauti. Muujiza ni kitu ambacho ni tofauti, mwanadamu hawezi kufanya. Hawezi mtu mwingine pasipokuwa ni Mungu mwenyewe. Jamaa nao wakatengeneza miujiza yao ya nyoka, nyoka wa Mungu akaja akameza nyoka wa nani? Wa waganga wa Misri. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na ndio maana ukisoma Biblia, wana wa Israeli waliambiwa asitake mwanamke mchawi afanye nini? Aishi. Kwa sababu mchawi anaweza akafanya maigizo ya yaani akaigiza vitu vya kiungu. Mchawi anaweza akaigiza vitu vya kiungu. Sawa? Mchawi anaweza akapita kwenye kona, akaingia ndani, akakuta yuko ndani, kufunga mlango yuko ndani. Anafanya maigizo ya kiungu. Na ndio maana Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa muujiza ni kwa ajili ya watu kuamini. Miujiza ni kwa ajili ya watu kuamini. Inatengeneza watu kuamini. Inatengeneza watu kuamini Mungu. Ndio kazi ya muujiza. Sasa naomba tusome kidogo. Tukisoma Yohana ile sura ya 4 mstari wa 8. Sasa tunamwona Yesu Anakoti maneno haya. Yohana 4:48, nisomee.
Yohana 4:48.
Ndio.
Nitasoma. Biblia inasema katika Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 48, basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa.
Sasa hizi miujiza, hii miujiza ipo kwa sababu kuna watu katika uumbaji wa Mungu mwenyewe hawawezi kuamini mpaka waone kitu. Bwana apewe sifa. Kuna watu hawawezi kuamini Mungu mpaka waone kitu. Bwana apewe sifa sana. Mpaka waone nini? Kitu. Ila kufikia kwa Mungu kwa Elisha. Bwana apewe sifa. Hawawezi kuamini mpaka waone kitu. Kwa Yesu anasema hivi, basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ishara na maajabu vipo kwa ajili ya kuwafanya watu waamini. Ishara na maajabu vipo kwa ajili ya kuwatengeneza waamini. Biblia ya Kiingereza ya ERV, Easy Reading Verse, inasema, then Jesus said to him, you will not have faith if you do not see sign and wonder. Bwana apewe sifa. You will not have faith. You will not have faith if you do not see sign and wonder. Kuna watu hawawezi kuwa na imani wasipoona ishara na miujiza. Tomaso ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana apewe sifa. Ametembea na Yesu, ameona vitu vingi vifanywa na Yesu, still hakuamini. Yesu amekufa, amefufuka, ametokea mbele zake, anasema mimi nisipofanya nini? Nisiposhika pale alipotoboa, nisipoona alipopiga misumari, I can't believe. Bwana apewe sifa. Na Yesu akasema heri wafanya nini? Eh? Heri wanaoamini pasipo kuona. Maana hao ni wengi wanaotaka mpaka waone. Bwana ni shida. Kama leo hii hatuoni watu wakifufuka, kama unataka uone mtu anafufuka na uogope, basi unapata kula kwako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa sema heri wanaoamini pasipo kuona. Hao ni wazuri kuliko wale ambao mpaka waone. Ndio naamini, Yesu yuko kwenye sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kuna kizazi ambacho hakiwezi kuamini Kuona. Sasa kanisa, Yesu anasema enendeni ulimwenguni wote mkafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu. Mathayo. Mathayo ngapi? Eh? Mstari wa ngapi? Kuanzia 19 mpaka 20. Sasa katika kuenenda wa Kristo au kanisa au watakatifu hawa tumepokea agizo. Baada ya kupokea agizo, baada ya agizo, baada ya agizo na kuenenda, baada ya agizo la kuenenda kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, hawa mataifa tunaowafanya mataifa, nisikize kwa makini sana. Mataifa, akisema mataifa hapa amebagua Israel. Sawa? Hapa amebagua nani? Israel. Maana mwanzoni alikuwa anaenda nao special. Na kutokea hawa Israel akatengeneza mitume. Bwana asifiwe.
Amen.
Akatengeneza kanisa. Kutokea hawa nani? Israel. Akatengeneza mitume, akatengeneza kanisa la kwanza. Sasa hawa anaambia, anaposema enendeni mkawafanye mataifa yote, anaambia hawa, anabagua hawa, anaambia nendeni sasa. Sasa hawa wanaenda, Bwana sifa, kwa mataifa. Nini? Mataifa ambayo haya mataifa yana miungu yao, yana nini? Miungu yao. Haya mataifa yana mila
Zao.
zao. Bwana apewe sifa. Anambia enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Bwana apewe sifa. Sasa nisikie kwa makini. Wanafunzi walikuwa wangapi?
12.
10 na ngapi?
12.
12. Hawa 12 walikuwa wanafunzi. Na mwanafunzi ni mtu ambaye amekaa darasani, si mwanafunzi. Amekaa nini?
Darasa.
Amekaa darasani. Mwanafunzi ana vigezo. Ana nini? Vigezo vyote vya kuwa mwanafunzi. Tukisema mwanafunzi wa kawaida lazima ataambiwa haya, njoo na daftari, uniformu, viatu, kalamu, sawa? Uwe mtii, uwe msikivu, si ndio? Wana tabia hii na tabia hii. Kwa hawa 12 tayari walishakuwa walisha qualify kwamba ni wanafunzi bora, na wao wanatumwa wawafanye watu wengine wawe kama hao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wawalete wengine wawe kama wao. Lakini watu ambao wanawaendea wana miungu yao, wana desturi zao.
Zao.
Kanisa, nisikize kwa makini sana. Wana miungu yao, wana desturi zao. Kule Pareni tulikuwa tuna Mungu wetu. Sawa? Tulikuwa tuna Mungu wetu. Sawa? Kule Musoma mlikuwa na miungu yenu. Wasukuma mlikuwa na miungu yenu. Sisi Mungu wetu alikuwa anaitwa Mfumwa. Mfumwa. Huyo alikuwa Mungu wetu kule Pareni. Sasa hawa wanafunzi Kabila la Kiisraeli, tamaduni za Kiisraeli na Mungu wao Yehova, waje hapa kwetu Pareni kwenye mfumo, watuambie mfumwa sio wa kuabudiwa, mfumwa ni bandia, Mungu halisi ni huyu wa kwetu, ni huyu wa kwetu. Sasa ili kuthibitisha kwamba huyu wa kwenu ni wa sahihi, lazima tupambanishe. Tunamaanisha nini?
Miungu.
Miungu. Sawa? Tunapambanisha nini? Miungu. Miungu ipambane. Ipambane. Tunamweka Jehova, tunamweka nani? Mfumo. Kwanza wapambane. Tunakuja kwenye ethics and values za Jehova. Tunakuja kwenye ethics and values za nani? Mfumo. Bwana apewe sifa. Tukitoka hapa tunapambanisha nani mwenye nguvu. Bwana apewe sifa. Mwenye nguvu ndiye ambaye ana uwezo wa kutawala. Na ndio maana Biblia inasema huwezi kuingia katika nyumba ya mtu pasipo kufanya nini? Kufunga nani? Utamfungaje? Ndipo pale unaona Musa, Mungu wake Musa anafanya matukio Misri pasipo Mungu wa Misri kufanya matukio kwa Musa. Kanisa, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunawaendea mataifa yenye desturi na tabia zao, wana miungu yao. Bwana apewe sifa. Kule kwetu ulikuwa ukienda mlimani, mnataka mvua, mnaambiwa chukueni mchele, chukueni sikuku, chukueni mbuzi, si kondoo, mnaenda kwenye mlima fulani. Mnaenda kwenye mlima fulani, mnampelekea ule Mungu wenu. Alafu ukimaliza pale mnatoka mnarudi mbio mbio kwenda nyumbani, maana inanyesha nini? Mvua mdogo huo. Bwana apewe sifa. Inanyesha nini? Mvua. Kwa hiyo miungu yenyewe ilikuwa inafanya. Sasa Jehova lazima sasa azidi viwango vile, na ndio maana leo tuna struggle kanisa, maana hatujamdhihirisha Jehova kwa watu, bali tunangojea na maigizo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alichokisema aliambia wanafunzi, mimi niko na nyinyi hadi ukamilifu wa dahari.
Wadahari.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Lakini eneo hilo tunalisoma juu juu na tunalikimbia, niko na nyinyi mpaka ukamilifu wa dahari. Hatuangalii ile Yesu kuwa na sisi, anakuwaje na sisi? Anakuwaje na sisi? Ukiuliza mitume walifanya miujiza mpaka hapo akasema wako na nani? Wako na Yesu hao. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo miujiza ni kwa ajili ya watu ambao hawaamini, watengenezwe waamini Mungu. Kwa kanisa limepewa agizo, nendeni. Sasa tunaendaje? Moja ya kigezo cha kwenda kwetu au moja ya silaha tunazotembea nazo ni ishara na miujiza. Moja ya kitendea kazi ambazo kanisa lazima kiwepo ni ishara na miujiza, maajabu yatendeke, ili watu wajue kwamba yupo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu gani? Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22, mtu mmoja alisome pale. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22.
Ndio. Ndio.
Nitasoma. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 1:22, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima.
Yes. Bwana apewe sifa. Kulikuwa kuna makundi mawili ya kwanza. Makundi mawili ya kwanza. Makundi mawili ya kwanza. Kulikuwa kuna kundi la Wayahudi. La nani?
Wayahudi.
Wayahudi. Wayahudi wao walikuwa wanataka ishara. Yaani hao wanafunzi 12 wenyewe pia katikati yao kuna watu walikuwa wanataka waone ishara pia, ndio waamini kwamba Yesu amefufuka. Akiwepo nani? Tomaso. Kwa hiyo Wayahudi walijikita kwenye ishara kwa sababu tangia kutengenezwa kwao, halo, uundwaji wa taifa lao kuanzia Abrahamu ni ishara tu. Isaka kazaliwa kimuujiza. Bwana apewe sifa. Isaka kazaliwa nini? Kimuujiza. Wameenda utumwani Misri, wametoka Misri kimiujiza baada ya Musa kuambia chinja mwanakondoo mpaka kwenye mima mlango. Alafu asubuhi wanaamka wanashangaa watoto wote wa Misri wamekufa kiume. Kwanza, mzaliwa wa kwanza wamekufa, ambao walikuwa watawala na wafalme na miungu wamekufa. Kwa hiyo wanaachiliwa, wanaambia nendeni, wanaondoka Misri, hawaamini kwamba hii Farao of course ametuachilia. Lakini Farao aliachilia kwa sababu ndani ya nyumba ya Farao kulikuwa kuna msiba wa mwanae. Askari wake anamlinda mkuu ana msiba, askari msaidizi ana msiba, wapishi, kila wapishi wake wote, kila mtu ana msiba, wanaye wote wana misiba. Kwa hiyo ilikuwa ni msiba katika nchi ya Misri. Kwa Farao akamwambia, nendeni kama mimi. Kwa hiyo waliondoka Misri kimiujiza. Kwa hiyo wanapokuwa wanahitaji bado miujiza waone, wanataka bado ishara, yaani wao ni ishara, wametengenezwa kupitia ishara. Na ndio maana Biblia inasema Israeli wao walijua nini? Walikuwa wanaona tu ishara. Lakini Musa yeye alijua nini? Njia nani?
Njia za Mungu.
Yaani Musa alijua hizi ishara zinatokea wapi. Wao walikuwa wanaona tu radi, radi, radi. Lakini Musa alikuwa anajua kwamba radi, source ya radi hiki na hiki. Lakini wao walikuwa wanaona radi, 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 radi. Maji, mwamba umetoa maji. Lakini Musa alikuwa anajua mwamba umetoa maji kwa sababu gani? Walikuwa wanaona kware tu, wanakula kware. Lakini Musa alikuwa anajua hizi kware, source ya hizi kware ni nini? Miracle. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo anasema kuna makundi mawili. Kuna Wayahudi wao wamejitengenezea mfumo wa miujiza au ishara. Kuna Wayunani wao kuambia Yesu Kristo pale msalabani pale, pale msalabani pale. Pale hapo msalabani pale.
Salama.
Kufa hapa kunaondoa dhambi. Kunaondoa nini? Dhambi. Wape fact. Wape nini? Fact. Kifo cha huyu. Kifo cha huyu kinifanyia mimi niache nini? Bangi. Sawa, niache nini? Bangi. Yaani ukafa hapa mimi niache kuvuta bangi. Nipe fact. Bwana apewe sifa. Nipe fact. Kwa sababu watu ambao wanatumia nini? Akili sana. Bwana apewe sifa. Walikuwa wanatumia akili sana. Kwa hiyo ilihitajika miujiza ambayo hata akili zao kuhoji wanashindwa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, wanafunzi wameingia kazini tayari. Baada ya kutumwa wameingia kazini. Baada ya kuingia kazini, yale ambayo yaliagizwa yakaanza kuonekana. Anasema hivi, Matendo ya Mitume ile sura ya 4 Ni sura ya 5, nimesoma sura ya 5. Ni sura ya 5 samahani. Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo 5:12. Matendo 5:12.
Nitasoma Matendo ya Mitume 5:12. Na kwa mikono ya mitume
So
zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Nao wote waliokuwapo kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyesubutu kuambatana nao, ila watu waliowaadhimisha.
Watu
Waliowaadhimisha.
Kwa kazi ya hizi miujiza ni kuwafanya watu waamini Yesu. Bwana apewe sifa. Watu waamini Yesu kwa kufanya wanafunzi. Kufanya nini? Wanafunzi. Kufanya nini? Wanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa basi, hiyo ndio miujiza. Karama ya miujiza ni karama ambayo inazaliwa na Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ndiye anayeiweka ndani ya mtu. Halo? Karama inazaliwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu huyo anaiweka ndani ya mtu. Kumbuka inaitwa karama ya nini? Karama ya nini? Za rohoni. Na tuko kipengele cha nini? Karama ya nini? Karama ya muujiza. Anayeweka ni Roho Mtakatifu. Anayezaa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anayezaa ndani ya mtu. Baada tu ya kupokea nini? Roho Mtakatifu. Ukishapokea Roho Mtakatifu, ukishapokea Roho Mtakatifu, hizi karama zote zinaweza zikawepo ndani yako. Kwa karama hii, baada ya mtu kupokea Roho Mtakatifu, baada ya mtu kupokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anazaa karama ya muujiza ndani ya mtu. Lakini sasa hawezi kuzaa karama hiyo ya muujiza kama wewe ambaye umepokea Roho Mtakatifu huna vigezo. Huna nini? Vigezo. Bwana apewe sifa. Lazima vigezo uwe navyo. Sasa kwa sababu Roho Mtakatifu anakujaza, unajaa Roho Mtakatifu, si ndio? Unajaa nini? Mtu anajaa Roho Mtakatifu, si ndio? Cha kwanza mtu anajaa Roho Mtakatifu. Unapojaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu sasa huyu akishaingia ndani yako, tunarudi katika sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Anakutengenezea kunena kwa lugha. Kwa nini? Kwa lugha. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili.
Akimaanisha tendo la kunena kwa lugha, roho yako inasema na nani? Na Mungu. Roho yako inasema na nani? Na Mungu. Kumbuka, kinachookoka ndani ya mwanadamu ni nini? Roho. Ndio maana Nikodemo akaambiwa kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana apewe sifa. Kinachookoka ni roho. Roho ndiyo ya kwanza kubadilishwa, maana roho ndio sura na mfano na nini? Na mfano nani? Wa Mungu. Wa Mungu. Mungu anasema tume mwanadamu kwa sura na mfano wake, akiwa na maana hii roho. Sasa hii baada ya uharibifu ikaondoka katika position yake, ikaingia roho nyingine. Sawa? Hapa pakatawala roho nyingine. Bwana apewe sifa. Pakatawala roho nyingine. Hapa tukasome katika kitabu cha Samuel. Samueli wa kwanza, I think so. Pale roho kwa Bwana alipoondoka kwa Sauli. Biblia yangu ya zamani sijui kwa wapi nilikuwa na. Okay, endelea kutafutia. Kipindi Sauli, mfalme Sauli, mfalme nani? Mfalme wa kwanza Sauli, mfalme Sauli. Sauli anapakwa mafuta, anapakwa mafuta na Samuel, aligeuzwa nini? Akawa mtu nini? Mtu mwingine. Akawa mtu nini? Mwingine. Nitafikiri hilo neno juzi. Akageuzwa akawa mtu mwingine. Sauli baba yake alipoteza punda, si ndio? Alafu kijana wake ni Sauli, akamwambia nenda akatafute nini? Punda. Sauli akaenda kutafuta punda. Katika kutafuta punda akahangaika siku tatu. Mwishoni akauliza, hivi hakuna mwonaji? Bwana apewe sifa. Hakuna mwonaji? Akaambiwa yupo. Wakaenda kwa Samuel. Walikwenda kwa Samuel. Samuel akapanda naye na nini? Akamiminia mafuta mbele za Bwana. Samuel akampa option kwamba utaenda sehemu fulani, utakuta watu sijui wanaenda mahali pa juu, sijui na nini na nini, watakupa sadaka. Hizo, akamwambia matukio yote yakikutokea, kuna jambo litatokea kwako. Kweli baadaye Sauli akageuzwa akawa mtu mwingine. Kilichogeuzwa kwa Sauli sio mwili, mwili ulikuwa ni ule ule, sio nini? Mwili. No, mwili ulikuwa ni ule ule. Roho iligeuzwa ikawa nyingine. Na ukisoma vizuri, baada ya Sauli kumwasi nani? Mungu, akasema roho kutoka kwa nani? Roho gani? Mbaya. Ikaja roho mbaya.
Kwa Sauli. Kwa hiyo roho ndio ina asili na Mungu. Yaani Mungu anachofanya kazi kwa mwanadamu ni roho, anafanya kazi na roho yako. Yaani eneo sensitive kwa Mungu kuwekeza kwa mwanadamu ni roho. Akitaka kitu anaenda kwenye roho. Bwana apewe sifa. Akitaka jambo lake Mungu ni kwenye roho yako, anadili na roho yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alipotaka kumtumia Sauli, akadili na roho ya Sauli. Bwana apewe sifa. Akaenda akautahiri moyo wa Sauli ili Sauli aelewe vinavyofanyika vyote ni nani amefanya. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana apewe sifa.
Amina.
Akautengeneza moyo wa Sauli ili Sauli ajue kwamba hata kama nikapiga Filisti, nimewapiga si kwa sababu mimi ni jemedari au nina silaha, ni kwa sababu Bwana ameingilia kati vita hii. Kwa Bwana Mungu ni roho, na sisi kinachookoka ni roho zetu. Baada ya anguko, kumbuka, baada ya anguko shetani alitawala maisha yetu, sawa? Akawa ndio kiongozi wa roho zetu. Kwa nini? Roho zetu zote ziko chini ya utawala wa nani? Wa shetani. Shetani naye ni nani? Ni roho. Kwa hiyo utawala wa shetani, sasa shetani anatawala hapa, hatawali kwa kutumia physical, anatumia roho. Alafu kupitia roho ndio watu wanatumika sasa nafasi yake. Lakini kama yeye mwenyewe huwezi kukuta shetani yuko hapa anazunguka koboko ndio anaamrisha cheza ngoma, fanya uzinzi. No, yeye anachofanya anaingia kwenye roho, anatengeneza mambo yake ndani ya roho yako, unajikuta tayari wewe mlevi, unajikuta una hasira, unajikuta unatukana. Ndio unasema sio jamaa, shetani anatawala maisha yake kwa sababu tayari roho yake imefanya nini? Kwa hiyo ili Mungu afanye kazi na Sauli, ilibidi kwanza Sauli afanye nini? Atengenezwe. Bwana pesa atengenezwe. Bwana pesa atengenezwe. Akae afae kwa viwango vya Mungu ambavyo anataka kutumia. Bwana pewe sifa. Ndio maana nikasema tunapojaa Roho Mtakatifu tunanena kwa nini? Kunena kwa lugha maana yake ni kusema na nani? Unasema mambo yaliyo ya nini? Ya siri ndani ya roho yako. Sasa wakati mtu anaendelea kunena kwa lugha, kusema na Mungu, kusema na Mungu, anapoendelea kupeleka maisha yake, vitu vyake, shida zake, mitazamo yake ishughulikiwe na Roho Mtakatifu, inafika sehemu, mstari wa 4 anasema, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4, nisomee mstari wa 4, sura ya 14 mstari wa 4.
Nitasoma. Yeye anenaye kwa lugha huijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa.
Sasa hapa tukio la kujenga nafsi, nafsi inayojengwa ni ufahamu. Nafsi nini jamani? Ufahamu, akili. Nafsi ni akili, milango ya ufahamu. Waliokuwepo juzi kwa Sunday school kwenye banda nadhani kitu ilizungumziwa. Ufahamu unajengwa, akili inajengeka, akili inajengeka. Inapojengeka akili, hivi unafikiri kwa nini walokole hatunywi pombe? Hatuna pesa, hatuzini, hatuna fedha, eh? Kuna watu wenye fedha kama walokole, eh? Hakuna na fedha. Watu wanakuwa na fedha kwa sababu Leo hii ukipata milioni 1, pata nini? Milioni 1 ya kwako itakaa sasa, utapiga hesabu ya chakula nyumbani na nini na nini na nini na maisha ya nyumbani. Lakini ukimpa mtu ambaye hajaokoka milioni 1, anapiga hesabu, niende baa gani? Bwana pewe sifa. Jana tulikuwa na usiku saa 5 na rasi tunakuta vijana wa Boko wametoka kulewa huko maili moja huko, wamekunywa mpaka pesa zote zimeisha. Sasa wanarudi Boko kwa miguu. Kwa hiyo wako barabarani wanasimamisha tu, baba saidia baba, wamelewa hoi, hawana hata senti, wakawafikisha Boko. Bwana pewe sifa. Kwa sababu katika ulevi sasa hivi, kufundisha kitu ambacho labda hukijui. Kuna pombe zinauzwa chupa moja laki ngapi? 8. 8. Kuna waini inauzwa mpaka laki 8. Kuna moja inauzwa mpaka milioni 1,400,000. Sawa. Moja laki ngapi? 400,000. Sasa hawa hata hawana pesa, apate milioni 2 aende anunue michupa mbili, hiyo milioni 2 ipo? Ipo. Ipo. Bwana pewe sifa. Frenki hapo ananunua mashine za kutotolea vifaranga ngapi? Si tajiri? Huyu mwingine kaingiza tumboni kaenda chooni. Nani tajiri hapa? Bwana pewe sifa. Nani tajiri hapa? Sisi. Bwana pewe sifa. Sasa tunaponena kwa lugha ndipo tunajenga nafsi zetu kutambua kwamba huu ni upumbavu. Bwana pewe sifa. Kwamba huu ulevi ni upumbavu, uzinzi ni upumbavu, matusi ni upumbavu, majivuno ni upumbavu. Ndio kujijenga nafsi yako, kwamba kwenye akili yako, hapo kwenye akili hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni mambo ya akilini, sio roho ya akilini. Bwana Yesu apewe sifa. Ni yapi hayo? Hawa alipoliangalia tunda aliona linafanya nini? Alisema nafanya nini? Lapendeza kwa nini? Kwa roho, kwa macho. Kilicho athiri ni yaani ni hiyo kupendeza kwa macho, yaani vitu vya kuburudisha, yaani kuburudisha nafsi, sio roho. Kwa hiyo unaponena kwa lugha, nafsi inashughulikiwa, maana roho haina shida. Halo, roho haina shida. Ushakuna roho ya chuku unatembea hapa nje, utaona mwili na akili zangu nafsi yangu, manake utaona roho inatembea. Bwana apewe sifa. Lakini matukio yote yakitokea, kinacholeta na nini? Roho ni nini? Nafsi na mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inashughulikiwa, inakuruzwa, inaondolewa matakataka. Bwana apewe sifa. Inaondolewa nini? Matakataka. Na ndio maana nasema hivi, na ndio maana hakuna karama yoyote inayotengenezwa nje ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kukuruza, ni kuondoa kila kitu. Kanisa, Bwana asifiwe. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha huyu mlokole anaondolewa makorokoro yote. Ukiomba kazi ya askari, nani ashaye kupitia jeshi hapa? Kwa mtu akishapitia jeshi, ukiomba kazi ya ujeshi au ukienda jeshi, kuna ndugu zangu fulani waliendaga jeshini, walikwenda jeshini, fika pale jeshini, wakapokelewa pale, wakapewa makombati vizuri nini nini, wakapewa nywele, wakanyoa nywele vizuri vizuri. Ikawa kila siku asubuhi wanaamshwa asubuhi, wanaamka asubuhi, chai ya maziwa, mayai, mikate ya blueberry, sausage, wanakunywa hapo, wanakwenda kupumzika, wanaenda kulala. Saa 4 wanaambiwa njoni tena, juisi nini, nendeni mkalale. Saa 7 mchana njoni, chakula kizuri, kuku wameweka.
Jioni wanachukua TV hapo wanaangalia movie nini? Ah, Rambo nini Chuck Norris. Saa 2 wanakula chakula wanaenda kulala. Jamaa akasema kazi ya jeshi si ndio hii. Kazi ya jeshi si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Miezi 3. Majamaa ametuna yani ametuna vizuri. Baada ya miezi 3 akapelekwa kwenye vipimo. Akapimwa, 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 akaonekana yeye sasa kama kuna ugonjwa hapa tutaona ugonjwa. Kama hapo vizuri ilikuwa ni lishe duni kwa mitaani kwao hapa basi, kama na chakula tulicho hapa hiki bado wataonekana na shida, tuondoe. Wakaonekana wako vizuri vizuri. Wakaambiwa sasa tutakuwa na miezi 6 ya kuondoa uraia. Haleluya. Miezi 6 ya kuondoa uraia. Wakujua kuondoa uraia ni nini? Wakaambiwa haya, nendeni kalale. Wakaenda kulala. Ilipofika saa 9 usiku, filimbi ikalia. Filimbi imelia, si unajua wamezoea siku zote wanaamka ile kama ni bosi bosi. Filimbi imelia tu, ndani ya sekunde wanashangaa maafali na mikanda na nini na fimbo. Fimbo, fimbo kutoka. Yaani sasa pale hali imebadilika. Hali imefanya nini? Imeanza kuchange. Wanatoka nje, fika nje, kitu ruka, fanya hivi. Hawametoka hawajavaa mashati. Haya twende porini. Kimbizwa, kimbizwa, kimbizwa kuanzia saa 10 mpaka saa 7 mchana. Kukimbizwa. Bwana apewe sifa. Wanarudi, hakuna tena mayai, hakuna sausage, hakuna juisi. Wanarudishwa ile saa 10, chakula kimetolewa kimewekwa pale cha moto. Wanaambiwa wanatoa dakika 5 kula. Dakika 5 kula, chakula kinafuka moshi. Kwa hiyo wanasema kwa sababu ya ile njaa tulionayo, kibidi ile hivyo hivyo. Na unakula ugali uko mdomoni unatoa moshi. Yaani unatoa moshi mdomoni. Baada ya dakika 5 haya funika twende porini. Mpaka saa 3 usiku tunarudishwa. Tumerudishwa, sema tumerudishwa pale tukaenda kulala sasa tunapumzika, sema tumerudishwa kama haya twende kwenye bwawa. Watu wakazamishwa kwenye maji. Maji hapo hapo. Ah, laleni hapo. Bwana apewe sifa. Anasema ukilala umekufa. Maana maji yamekufika hapa. Ukilala umefanya nini? Bwana bibi ukae macho hivi. Mpaka asubuhi. Asubuhi inafika, tena mzigoni. Baada ya siku kama 7 wale mabwana siku waliona tu kapuri hivi. Waliona kaupenyo. Walikimbia. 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 Wanakuambia gari tutakutana nalo huko mbele ya safari. Waliondoka na raha zao, mabegi kila kitu wameacha. Wamerudi kijijini wasema jamani, kazi ya jeshi isikieni. Eneo la kuondolewa uraia. Unapojaa Roho Mtakatifu, usikize kwa makini sasa. Kuna eneo la kuondolewa uraia wa duniani. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kufanya na Elisha. Katika ufahamu wa Elisha, lazima kuna vitu vya Elisha viondoke, viingie vingine. Ndio hapa katika kunena kwa lugha kuna vitu vinaondolewa, na ndio maana nasema anenena kwa lugha ni mtu mzuri sana kuliko maelezo, maana kuna vitu vinaondolewa. Kuna ndio maana sura mstari anasema ajijenga nafsi, ina maana ili ujenge kuna vitu vimebomolewa. Bwana apewe sifa. Kuna vitu vya zamani vimebomolewa vinawekwa vipya. Na katika huo mchakato ndipo karama zinaangalia huyu mtu ni kiwango gani amebomoa na amejenga kitu kipya. Bwana Yesu apewe sifa. Karama zinaangalia ni kwa kiwango gani, ni kwa kiwango gani umebomoa na umeweka vitu vipya. Bwana apewe sifa. Sasa hivi haya, nichore sasa, leo nimechora hicho, sema huyu ni mtu.
Huyo ni mtu. Bwana sifa. Itaonekana vizuri kwa mimi sijui nitajua yenyewe. Huyo mtu ana mwili, ana roho, ana nafsi. Huyo mtu mmoja. Sasa tuzungumzie Roho Mtakatifu anaingia kwenye roho. Kwenye nini? Kwenye roho. Anapoingia kwenye roho, maalum anataka kutengeneza huu mfumo wa ufahamu. Maana nafsi ni mfumo kwa nini? Ufahamu. Mfumo wa ufahamu, mawazo, akili, sawa, ndio nafsi. Kwa hiyo wakati Roho Mtakatifu anakuja anaingia kwenye roho yako hii, baada ya roho yako kuokoka, ile roho ya shetani kuondoka, hapa imebaki ile roho sasa iliyoko safi, iliyokuzaa, roho ya Mungu. Maana sema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ile roho ya dhambi imeondoka. Sasa na waraka kwanza Yohana sura 3 mstari wa 9. Ile roho ambayo inatenda dhambi imeondoka, imezaliwa roho mpya hapa. Kwa Roho Mtakatifu anakuja anaingia hapa hapa. Kwa kitendo cha kuomba, kunena kwa lugha, ni roho yako imekamatana na nani? Na Roho Mtakatifu. Na nani? Na Roho Mtakatifu. Inasema mambo ya siri yanayomhusu huyu mwanadamu. Sawa? Hii roho yako ya ambayo mpya imeingia inajua system zote ambazo huyo aliyeondoka nani? Shetani aliziharibu ndani. Anajua wapi ameharibu, wapi ameweka virus kwa huyu mtu. Sasa hii roho yako inamweleza huyu Roho Mtakatifu aliingia. Angalia, mimi nilikuwa zamani nilikuwa sio mlevi, sasa ni mlevi. Mimi mzinzi, mimi mwizi, mimi katili, mimi hiki, mimi kiburi, mimi majivuno. Hii inaripoti kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Inaripoti kwa nani? Inaporipoti kwa Roho Mtakatifu, inapeleka ripoti kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu, kwa kunena kwa lugha. Inamweleza Bwana, mimi nilikuwa siko hivi, mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa hivi. Asili ya mwanadamu alipoumbwa mwanzoni alikuwa safi. Inaelezea, oh, mimi hiki, mimi hiki, mimi hiki, mimi hiki. Baada ya kueleza sura ya 8 kitabu cha Rumi mstari wa 26, hii inaendelea kujieleza, inaendelea kulalamika. Sawa, connection hapo inaendelea kulalamika. Huyu hapa anachochea, sema sema sema, huyu anasema tu, anasema siri zote, anasema kadhalika Roho naye. Soma.
Tutasoma Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
Sasa wakati unaendelea kunung'unika, huyu Roho Mtakatifu anazidi kuchochea roho yako, sema hivi, sema hivi, sema hivi, eleza, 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 eleza. Anasema leta hoja zako, leta hoja zenu za nini? Zenye nguvu, mpate kupewa haki. Sasa hoja zote wewe, Sema hiki, sema hiki. Na ndio maana ukishaokoka ndani yako unaanza kusikia hukumu. Hukumu, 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 hukumu. Sasa unaponena kwa lugha, huyu sasa Roho Mtakatifu ndio anamwambia hicho peleka, hicho peleka, hicho peleka, hicho peleka, hicho peleka. Kinapelekwa kwa nani? Kinarudi kwa Mungu ambaye ndiye aliyezaa hiyo roho. Sawa? Aliyezaa nini? Hiyo roho. Ili kila sehemu ya uungu ishiriki katika kukuza. Bwana asifiwe. Kila sehemu ya uungu ishiriki kukuza. Mwana anakuokoa, Roho Mtakatifu anakutengeneza, Baba anamaliza yale magumu yaliyoko ndani mwako, anaondoa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Baba anayetafsiri yale maneno na kuyafanyia kazi. Sasa wakati huo mchakato unafanyika, tabia hizi ambazo zimeganda kwenye ufahamu zinaondolewa. Bwana apewe sifa. Zinafanya nini? Zinaondolewa. Zikishaondoka zote, zinajengeka tabia zingine, ibada, neno, sawa sawa, utu wema, uaminifu, sawa, uvumilivu, vinaanza kujengeka huko, vinaanza kujengeka kwenye ufahamu wako, vinaanza kujengeka kwenye nini? Ufahamu wako, kwamba hivi ndio vinatakiwa niwe hivi, ambavyo vitu hivyo sosi yake inatoka rohoni. Kwa hiyo roho inamwambia kitu, sasa tutaishi katika mfumo huu, tutaishi katika mfumo huu. Halo, tutaishi katika mfumo huu. Kubali, kubali. Bwana apewe sifa. Anamwambia kubali, inatokea battle kati ya nini? Nature ya asili na kitu kipya. Ndio tunasema pale kwamba vinapingana, kuna kupingana. Hivi mimi kaa pale na kunywa bia na mwenzangu, sasa leo nakimbia kwenye pambio? Hapana, haiwezekani. Lakini kwenye pambio ni pazuri, lakini Yesu ni baba. Hapana, Yesu gani? Hiyo vita inaanza kupigana ndani yako. Ni maamrisho kutoka hapa. Nafsi sasa inataka kubadilisha, unataka kubadilisha mtazamo. Mtazamo unataka kufanya nini? Kubadilika. Sasa mtazamo ukibadilika, jinsi unapoutii huu mtazamo mpya ukibadilika, huu utabadilika. Ndio tunasema sasa nafsi ya mwanadamu inatakaswa na Roho Mtakatifu. Nafsi, kazi ya Roho Mtakatifu ni kutakasa nini? Roho, nafsi na nini? Na mwili. Sasa ikishamaliza hilo zoezi la kuondoa makelele yote huku ndani, sasa hivi vitu vyote vikaingia vikakaa ndani mwako, vikakaa ndani, wewe tayari umekuwa generated, umefanya nini? Una maendeleo yanayotokana na uzalishwaji wa Roho Mtakatifu. Sasa wakati umezalishwa na Roho Mtakatifu, tabia zimeondoka, vitu vingi vimeondoka. Hapo sasa ndipo Roho Mtakatifu anaanza kuangalia namna ya kuimpact kama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anaanza kuangalia namna sasa ya kuweka kitu ndani kwako. Kwa hiyo ukimwona mtu ana karama, usisio kitu cha haraka haraka. Kuna safari alikuwa nayo na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna safari wamefanya, kuna mapatano wamepatana, na kuna safari wameenda kutosha kufanya mabadiliko hayo ndani ya mtu. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa karama hizi, kwa sababu ni mazao ya Roho Mtakatifu, ni mazao anayezipokea ndani yako ni nani? Ni huyo Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya roho yako. Ndio maana ujazo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Halo, ujazo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Wapendwa, wanaelewa? Ni wa muhimu sana. Kujaa Roho Mtakatifu ni muhimu sana, maana Roho Mtakatifu yeye ndiye anayebeba vitu vyote vya kiungu ndani yako.
Na ndio maana Sauli ulipata mstari? Nisomee.
Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 10:6 mpaka 7. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Nisikilize hapo. Anaambia utageuzwa kuwa nini?
Mwingine.
Jamani, tamkeni. Kuwa nini? Mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Katika theolojia kila neno lina maana yake. Kwa mtu mwingine.
Mwingine.
Mtu ni nani?
Mtu ni roho.
Huyo anayesema hapa aseme haambii utageuzwa kuwa mwanadamu. No. Still yuko vile vile Sauli na mabuti yake yale na urefu wake ule ule. Anayebadilishwa ni ndani. Baada ya kubadilishwa akakuwaje?
Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Fanya nini?
Kama uonavyo
Kama uonavyo. Mtazamo wa roho umeshabadilishwa. Kwa hiyo kitakachotokea kufanya, maana mtazamo ushabadilishwa tayari. Bwana asifiwe. Mtazamo wa Sauli wa mwanzo, Sauli wa mwanzo umebadilika. Sio yule Sauli ambaye alikuwa anatafuta punda siku tatu. No, huyu ni mwingine. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Huyu ni mwingine. Sio la kuenda kuhangaika kwa sababu huyo sasa mtafuta punda ataongoza watu. Sasa ili aongoze watu lazima mtazamo wa rohoni ubadilike. Bwana apewe sifa. Mtazamo wa rohoni ubadilike. Haleluya. Ambayo utageuzwa utakuwa mtu mwingine. Baada ya hapo fanya unavyo. Lakini alipoenda safari yake akafika sehemu hii roho ikageuzwa tena. Ikafanya nini? Ikageuzwa, akaondoka kwenye ile kusudi la mwanzo la Mungu, akarudi katika kusudi la mwanzo. La nini? La mwanzo. Ndipo tunaona Daudi anainuka. Bwana apewe sifa. Tunaona ile portion ambayo ilikuwepo kwa Sauli inaenda inaingia kwa nani? Kwa Daudi. Ile roho ambayo ilikuwepo kwa Sauli inaingia kwa nani? Daudi. Kwa Sauli inaingia roho mbaya. Na ikajionyesha, maana akawa anapagawa na nini? Na pepo. Mpaka na pepo zilikuwa zinampagawa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anafanya na kazi na mtu kwa sababu ya roho. Kwa sababu ya roho yako koje. Karama zinawekezwa kwenye roho, sio kwenye mwili, wala kwenye ufahamu, kwenye akili. Haya tunaona leo makorokoro ni akili, ni akili, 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 sio roho, akili. Akili. Nimecheka asubuhi na mke wangu. Jamaa wameandaa mkutano wao Kenya. Wameandaa nini? Mkutano wa Injili. Alafu wamewaandaa viwete. Wamewapa wheelchair viwete. Wamewalipa, wamewapa wheelchair, alafu wamekuja na wheelchair mpaka nini? Watu wazima, watu wazima. Wajifanye ni viwete. Hawana miguu. Wamekaa kwenye wheelchair, mguu mmoja umeminywa ndani, imewekwa vizuri, anaisha wheelchair, wanakuja kwenye mkutano. Alafu wakati wa maombezi sogea mbele. Wakija pale mbele wanafanya mtu mguu tayari mguu umeota. Nyinyi si hamjajua mguu, yaani wanaweka mguu. Ukiangalia kwenye nini wamepelekwa polisi. Polisi wanaambia haya, hebu onyesheni, wanaonyesha alikuwa anatakiwa kufanya. Ni ajabu, ni akili. Kwenye roho tumefeli, ndio maana tunatumia akili. Bwana apewe sifa. Kwenye roho tumefeli, ndio maana tunatumia nini? Akili. Kwa vitu vingi ni vya kufoji foji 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 akili akili. Kwa sababu Mungu anafanya kazi.
Hiyo ni nini? Akili. Anafikiri kuokoka ni akili, yaani kutumia akili tu. Yaani kutumia akili tu leo, naacha uzinzi, naacha bange, naacha kuiba, naacha kutukana. Kutumia akili, naacha kutamani. Yaani kwenye simu yangu siangalii pornography, siangalii mapicha machafu chafu kwa akili. Huwezi. No. No. Bwana apewe sifa. Ni roho. Ni nini? Roho. Sasa anafikiri kwamba haiwezekani kwa sababu akipiga hesabu, yaani niache kwenda kwa fulani kusutana, haiwezekani. Niache kwenda pale kusengenya kidogo, haiwezekani. Yaani niache kapombe kidogo, haiwezekani. Yaani Diamond anapotoa nyimbo nzuri, niache kumsikiliza, haiwezekani. Yaani hey, haleluya. Lakini ukija kwa mtu ambaye amezaliwa rohoni, who is Diamond? Takataka. Bwana apewe sifa. Takataka. Huwezi kunipandisha mimi, huwezi kunisikilizisha mimi manyimbo ya matakataka. Baada ya kusikia Bwana u sehemu yangu, unasikia mpaka ndani panapata revival, unasema takataka. Matakataka. Yaani ukisikia, jamani, ukipata neema ya kusikiza manyimbo yao ni matusi mwanzo mwisho. Yaani mpaka wasema hivi kama jamani, wasikilizaji na waimbaji wanatakiwa waende Mirembe. Jamani, nasema uongo? Wasikilizaji wa zile nyimbo na waimbaji walitakiwa Mirembe hospitali kule ya vichaa. Unajua nashangaa serikali inawacha mitaani. Walitakiwa Mirembe kule. Matusi, matusi. Na unakuta mtu anasikia matusi sebuleni kwake. Wakati nasoma nilikuwa nachezaka disco. Siku moja tuko kwenye disco la Welcome Form 1. Zamani sasa niko form 2, lugha nishaanza kuijua. Tumeingia kwenye disco. Tumeingia kwenye disco, akaweka wimbo mmoja kwa mtu mmoja anaitwa Madonna. Madonna. Huu wimbo tokea anaanza mpaka anamaliza ni matusi. Na matusi yenyewe hayafai. Yaani unacheza unatukana. Yaani unatukana. Unatukana. Motherfucker, motherfucker. Yaani unatukana. Sasa hii sasa sinatukana. Nini unatukana unasema nini? Sipo. Yaani kwa kweli Mirembe inahitaji watu. Haleluya. Unatukanwa mwanzo mwisho, unashangilia. Kwa sababu akili. Akili. Sasa Roho Mtakatifu anaingia kwenye roho. Kwa hiyo ukimwambia mtu mambo ya rohoni anakwambia nyinyi walokole, nyinyi walokole. Tukwambia jamani, kuna moto, kuna moto. Kwa sababu yuko akilini. Amesemaje? Wayunani wanahitaji nini? Hekima. Anaposema hekima, hekima inayotamkwa hapa si hekima ya karamu. Anaongelea sio hekima kama karamu, philosophy. Yaani mpe fakti kwamba unajua siku ya mwisho ulimwengu huu Mungu atachoma, akuulize Mungu atakaa upande gani, atatumia nini kuchoma mpaka mito, umfafanulie. Yaani anataka kutumia akili, sio imani, akili. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ili karama ya miujiza ifanye kazi, cha kwanza lazima mtu aokoke. Cha kwanza aokoke. Cha pili ajae Roho Mtakatifu. Cha tatu awe mwombaji, aombe sana kwa lugha, kwa lugha, omba kwa lugha sana, nena kwa lugha sana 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 sana. Paulo anasema mimi nanena kwa lugha kuliko wote. Hawezi kunena kwa lugha kama hujaokoka. Kwa watu ambao hawajaokoka kunena kwa lugha ni kama vile niseme si nini? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ni hakuna kitu. Ni lazima mtu aokoke, ajae Roho Mtakatifu, alafu anene kwa lugha. Anaponena kwa lugha, zoezi la kunena kwa lugha ndilo la kuua nafsi yako, ufahamu wa zamani, maisha yako. Girlfriend anaondoka, boyfriend anaondoka, hawara anaondoka, nyumba ndogo inaondoka, wizi unaondoka, vinaingia vitu vingine vipya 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 vinaingia.
Vinaingia, vinaingia. Ndipo zinasaliwa sheria za rohoni. Unajua roho zetu zina sheria. Eh? Unajua roho zetu zina sheria. Sheria za rohoni ziko katika kitabu cha Wagalatia sura ngapi? Ya 5. Zile ndio sheria za rohoni. Galatia sura ya 5. Tunazo sheria za rohoni. Utu wema, fadhili, kiasi. Ni sheria za rohoni. Zile za kwenye roho, yaani hazitengenezwi. Come on. Huwezi kutengeneza utu wema kwa kutumia akili. Huwezi kutengeneza upendo kwa kutumia nini? Kuigiza. Bali kasome vitabu vya upendo itengeneze upendo. Wewe never. Huwezi kutengeneza uvumilivu nje ya roho. Ndio maana tuna sheria za rohoni. Ukishaja Roho Mtakatifu automatically hizo sheria unaziishi. Na ndio maana akasema sheria zangu nitaziandika ndani ya nini? Ya mioyo ya. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 31:31, Yeremia kama hicho. Yeremia 31:31. Au katika kitabu cha Ibrania pia ipo. Anasema sheria zangu nitaziandika ndani ya roho zao. Sio kama zile za baba nilizofanya mwanzoni. Eh? Anasema hivi 31 Yeremia, soma mstari wa 33. Bali agano hili ndilo litafanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao. Halo? Ndani na katika mioyo nitaandika. Nita nini? Nitaandika. Nikafundisha nikasema, ukiona neno nini? Nini? Moyo katika Agano la Kale, unasoma muktadha mzima, maana yake ni nini? Maana moyo ina maana mbili, ina maana ya nafsi, ina maana ya roho. Ile neno moyo ina maana ya nafsi na maana ya roho. Sasa unarudi kwenye andiko lako, nisome andiko. Nisome andiko. Nataka niishie hapo, nisome hilo andiko.
Inasema Yeremia 31 kuanzia 31. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku zile, katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatawafundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana.
Amen.
Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ili agano hili lisimikwe, anasema nitasamehe nini? Dhambi, uovu wao, wala dhambi yao sio nini?
Uovu wao sitaikumbuka tena.
Sikumbuka. Anasema nitaandika ndani ya mioyo yao. Mwanzo anasema si kwa mfano, si kwa mfano. La kwanza, nisikize. Agano la kwanza, agano la nini? La kwanza. La kwanza Mungu alimpa Musa maandishi.
Amina.
Si ndio? Nini? Wapi? Mlima gani? Sinai. Mungu akaandika. Wakaenda wakavunja, Musa akavunja. Akaja mara pili Mungu akamwambia andika. Musa akafanya nini? Akaandika. Hizi zilikuwa zinatakiwa kusoma. Kusoma, si ndio? Kusoma kila wakati. Katika nini?
Katika mikutano yao, katika makusanyiko yao, makutaniko yao au sabato zao, wanasoma kukumbuka. Ukisikia kumbukumbu ni kukumbushwa. Torati ni sheria, wanakumbushwa sheria ni kitu ambacho kinakaa kichwani, unakumbushwa. We pita pale, umesahau njia, unapita pale. Lakini anapokuja kwenye Yeremia anasema haliandiki tena nje, ili linaandikwa nje kwenye mbao. Halo, linalokuja linaandikwa ndani. Wapi? Ndani ya mioyo yao, ndani ya roho. Kwa hiyo linapoandikwa ndani ya roho, linatengeneza ni sheria inaandikwa ndani ya roho. Sheria za mwanzo kwenye ubao walikuwa wanasoma. Sheria za pili zinaandikwa ndani ya roho. Zinaandikwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Nisikize kwa makini. Unapojaa Roho Mtakatifu ndipo anaweka sheria ndani. Sasa hivi siendi kusoma amri ya sita nasemaje? Usizini. No. Automatically najua ndani sitaki kuzini. Automatically najua hiki sicho. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani. Anatengeneza self discipline. Hello? Anatengeneza self discipline, nidhamu ya mimi kuishi duniani. Kwa akishatengeneza nidhamu, ninatembea kwenye nidhamu ya Roho Mtakatifu. Sijilimiti, no, bali automatically. Hello? Tofauti ya agano la kale na agano jipya. Agano la kale kwambia usi, usi, usi. Agano jipya, Roho Mtakatifu anaingia, anakufanya utembee katika yale maeneo ambayo kwa usi. Yaani, si mfundisheje? Eh? Mwalimu nadhani utaenda kufundisha kidogo atakuelewa. Mimi mwalimu kidogo naona hapo nishio kuelezea, tuelezea kwamba agano la kale lenyewe lilikuwa linaonyesha pale usipite, usipite. Alafu anayeenda pale ni nani? Mtu. Ni nani? Mtu. Agano jipya linakwambia tusipite hapa. Nadhani hapo umeelewa kwamba Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, hata umeelewa, anakwambia usiende hapo, tupite huko. Sawa, tupite huko. Agano la kale linakwambia usipite pale, ukipita umekufa. Halikukupi option ya kukusaidia na kwenda. Linakwambia usipite pale, pita pale, pale usipite. Msaada halikupi. Agano jipya linakupa msaada wa kutembea, na ndio maana tukishaokoka, halo, tukishaokoka hatutamani hata ile makorokoro ya kule kwenye dhambi. Yaani tukiangalia tunasikia kichefuchefu. Kichefu chefu. Kichefuchefu. Si kwamba tunakitafuta, no, automatically tumeshakuwa watu wengine. Tumegeuzwa, tumekuwa watu wengine. Sio yule jana tena. Sasa Mungu hawezi kufanya kazi na mtu wa jana, mwenye tabia za jana. Roho Mtakatifu anafanya kazi mwenye tabia mpya. Bwana apewe sifa. Tabia mpya ambazo zinazaliwa na yeye. Kiwete akitembea, utukufu kwa nani? Bwana apewe sifa. Maiti ikifufuka, utukufu kwa nani? Kwa Bwana. Lakini yule wa zamani kama sijabadilishwa, akisimama kiwete hapo, mabega juu. Yes, mimi ndo Pastor Chuku. Atembea kiwete. Umeelewa? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ndio jinsi ilivyo. Haleluya. Ndio jinsi ilivyo kwamba anakutengeneza Roho Mtakatifu, anatengeneza roho yako inakuwa bakuli la kubeba Mungu. Yaani Mungu kama amebeba kwenye bakuli, yaani unampeleka tu sehemu, Mungu hapa nataka uponye, anaponya. Unaambia Mungu, Pokea utukufu. Unapeleka hapa, anafanya, anafanya, alafu bado unampa yeye mwenyewe utukufu. Hapo Mungu lazima aweke karama. Na ndio maana nikafundisha kuna karama na nini na mamlaka. Mamlaka unaweza kutumia mtu yote. Mamlaka unaweza kutumia. Ukiokoka utatumia mamlaka. Utatumia mamlaka vizuri, lakini si karama. Karama ni kitu kingine. Bwana apewe sifa. Karama ni kitu kingine kwa sababu anayefanya ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa mamlaka tunatumia mamlaka ya jina la Yesu. Ile jina lenyewe lina nguvu kama lilivyo. Ni kama sasa hivi tumekosha, tunakuja polisi. Polisi hayuko hapa, lakini utaanza kufanya nini? Kwa sababu jina la nini? Polisi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hey, ile gari ya mwanajeshi ile, msisogelee, watu wasogelee kwa sababu ya nani? Ile jina la nini? Mamlaka. Wanajua jamaa akishuka hapa anapiga mtu mabuti kila kitu. Na mapepo na magonjwa ukiatajia Yesu yanajua. Bwana apewe sifa. Kwa moja kwa moja yanaanza kwa nini? Muulize yule Mgerasi. Pepo zikapiga zikasema Yesu, tuna shida, tuna haja nini na wewe? Mbona umekuja kututesa? Maana anajua kwamba Yesu akitamkwa ni mateso. Haleluya. Magonjwa anajua Yesu akitamkwa ni mateso yanapata magonjwa. Unajua kuna vitu hatujui. Ugonjwa unapata mateso unapokuwa mtu unapoombea kwa jina la Yesu. Pepo zinapata mateso kwa jina la Yesu. Kwa hiyo najua jina lina mamlaka, lina nguvu, lina utisho. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, anasema hakuna jina lolote liwapasalo wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina moja, jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ni jina la nani?
Yes.
Majina yako yote, tamka majina yote ulimwengu mzima hawezi kufanya sisimizi asilale, lakini jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hey.
Jina moja tu la Yesu Kristo linabadilisha hali ya hewa, badilisha kila kitu. Bwana apewe sifa. Inabadilisha kila kitu. Ndio jina la Yesu. Kwa hiyo nakusihi kwa Mungu, tamani Bwana akutumie kwa karama. Tamani Bwana akutumie kwa karama. Simama kwa miguu yako.